Yes, kupitia mtandao wa Threads, Alikiba ameandika maneno yafuatayo: "Naona kama watoto wadogo mnaanza kunizoea. #sumu, #KingKiba." Alikiba ameandika maneno haya pengine ni kwa ajili ya kuwajibu wale watu ambao wamesema kuanzia mwezi wa saba mpaka mwezi wa kwanza mwakani 2024 watakuwa nafasi ya kwanza katika game la Bongo Flava na watashikilia nafasi hiyo ya kwanza bila kutetereka au bila kuachia hiyo nafasi. Na huyu si mwingine ni Diamond Platnumz. Lakini pia kwa upande mwingine Harmonize ametangaza pia yeye atakuwa ana hatari zaidi katika muziki wa Bongo Flava na ametoa angalizo kuwa wasanii wawe makini na nyimbo zao kwa kuwa yeye ataenda kulichafua na kuichafua hali ya hewa katika game la muziki wa Bongo Flava na atakuwa nafasi ya kwanza on trending kuanzia sasa mpaka mwakani. So inaonekana wasanii wanatupiana vijembe na pia wanapeana na wanatupiana maneno ya kila aina. Kila mtu anatoa kejeli zake, kila mtu anatoa maneno ya kujiamini na kila mtu anaona kama yeye ndio namba moja katika gemu la muziki wa Bongo Flava. Kwa namna moja ama nyingine, Alikiba ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wameanza a long time ago sana game la muziki wa Bongo Flava la wameweza kumaintain hiyo nafasi, na moja kati ya wasanii ambao wameweza kumaintain nafasi zao katika muziki wa Bongo Flava ni Alikiba. Alikiba amekuwepo kwenye game la muziki wa Bongo Flava kwa zaidi ya miaka 20 sasa, na ameweza kumaintain hiyo nafasi na kuitendea haki na kuipa ile hadhi ambayo inastahili kupewa nafasi yake. So Alikiba kwa namna moja ama nyingine ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wanatakiwa wapewe heshima ya aina yake ya kipekee kwa sababu ameweza kulitangaza taifa la Tanzania kupitia muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu zaidi, na aliweza kushikilia nafasi za mwanzo kabisa ikiwemo nafasi ya kwanza katika game la muziki wa Bongo Flava. Sasa pengine Alikiba ameshindwa kujizuia baada ya kusikia Diamond Platnumz na Harmonize wametangaza kuwa kila mmoja kwa nafasi yake atakuwa on trending kuanzia mwezi wa saba mpaka mwakani. So Alikiba pengine watoto wadogo anaowazungumzia hapa ni Diamond Platnumz na mtu mzima Harmonize, kwa kuwa wao ndio waliotangaza hadharani kuwa watashikilia nafasi ya kwanza kuanzia mwezi wa saba mpaka mwakani. So pengine Alikiba ameshindwa kujizuia na akaona aandike maoni yake au mtazamo wake na aweze kuwajibu hawa wasanii ambao wanajimilikisha muziki wa Bongo Flava na kusema kuwa kuanzia mwezi wa saba mpaka mwakani basi wao ndio watakuwa namba moja na wasanii wengine watakuwa na hali mbaya sana, kwa kuwa mashabiki watakuwa wakiwafuatilia zaidi Diamond Platnumz na Harmonize. So hii ni kwa ajili ya wasanii kujifanyia mambo yao ambayo wanasema kuwa ni mambo ya kufanya muziki, mambo ya kujiamini, mambo ya kujipromote, na kwa namna moja ama nyingine comments ama post kama hizi ni kwa ajili ya kujipromote kwa wasanii wenyewe kwa wenyewe. So kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali ujiunge sasa kwa kubonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News TV, the best media.